Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Mtazamaji, siku ya leo chama cha Orange Democratic Movement kimeweza kutoa taarifa na kutangaza uamuzi kuhusiana na viongozi hawa watatu kutoka katika chama hicho cha Orange Democratic Movement. Mtazamaji, ni wazi kwamba mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kuamua utaweza kufanya kazi wala hakuna upendeleo katika kiongozi yeyote yule. Uamuzi huu naamini kwamba huenda ukaweza kukufurahisha na pia huenda ukaweza kukuchukiza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, mapema leo hii chama cha Orange Democratic Movement kilioko katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umeweza kutangaza kutoa viongozi watatu. Kiongozi wa kwanza ni Mheshimiwa Jalas, mwingine ni Odhiambo pamoja na Omondi. Viongozi hao wameweza kutupiliwa mbali na kuondolewa katika vyama vya ODM. Chama hiki cha ODM ndicho kiliweza kuwapa viongozi hawa wadhifa waliokuwa nao hivi sasa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila mtazamaji, ningependa tuweze kukumbuka hapo awali kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipokuwa akiongoza maandamano yake ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kuliweza kuonekana usaliti kwa baadhi ya viongozi kutoka Orange Democratic Movement, kwani waliweza kuelekea Ikulu huku wakipiga picha na Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu walioko serikalini. Hii iliweza kuwa kinyume na baadhi ya viongozi wakuu katika mrengo wa Orange Democratic Movement. Mtazamaji, pia ikumbuke kwamba Mheshimiwa Jalas aliweza kubaini kwamba hataweza kuondoka katika mrengo wa ODM, katika mrengo wa Azimio la Umoja, bali ataweza kumheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hadi kipindi ambapo ataweza kuamua ni kipi na ni lipi ambalo ataweza kumkabidhi katika nafasi muhimu endapo ataweza kuwania uchaguzi wa nafasi ya urais katika uchaguzi ujao. Ila mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba siku ya jana katika taifa la Kenya, hasa jiji kuu la Nairobi KICC, kuliweza kuwa na Africa Climate Summit. Sote tuliweza kuwa na mapokezi jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kupokelewa na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Ila sote tunafahamu kwamba viongozi hawa wako na tofauti kubwa za kisiasa. Na mtazamaji, kipindi ama wakati ambapo viongozi wengine waliweza kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua katika ikulu ya jiji kuu la Nairobi, kwa kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kuelekea katika ikulu hiyo jijini Nairobi. Na mtazamaji, ifahamike kwamba katika hafla ambazo zimekuwa zikitekelezwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, viongozi wengi wamekuwa wakijiunga naye katika ikulu yake jijini Nairobi. Hii ni kama ilipokuwa hapo awali, Mheshimiwa Jalas aliweza kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi, kinyume na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na uongozi wake wa Azimio la Umoja. Mtazamaji, hii ni wazi kwamba mrengo Azimio la Umoja umeweza kudhihirisha na kutangaza kufanya kazi kinyume na kama ilivyokuwa hapo mbeleni, na kwa wakati huo hakuna upendeleo wowote ule utaweza kushuhudiwa katika muungano wa Azimio la Umoja kutokana na hatua hii ya kutimua viongozi hawa waliokuwa katika chama hicho hapo mbeleni. Na mtazamaji, habari hizi zimeweza kuachiwa mapema leo hii zikieleza kuhusiana na jinsi ama hatua ambayo wameweza kuchukua kwa viongozi hao watatu wa chama cha Orange Democratic Movement. Na mtazamaji, pia imeweza kudhihirisha ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kweli ni kiongozi ambaye anaendelea kuweka mfano bora wa kutumika na viongozi wengine wa kisiasa nchini Kenya. Mtazamaji, ningependa niweze kukufahamisha na kukueleza kwamba endapo siku ya jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angeweza kujiunga na viongozi wengine katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto, hii ingekuwa iweze kuwa kinyume na kama ilivyokuwa ameweza kukataza baadhi ya viongozi kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi. Na mtazamaji, pia ningependa uweze kufahamia kwamba Huenda kuna mambo ama kuna vitu vikali ambavyo vinavyoendelea, hasa vita vya chini kwa chini kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, licha ya mazungumzo ya pande mbili kuendelea yanayoongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Mtazamaji, ningependa niweze kukufahamisha ni kwa nini ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya jana kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua, na kwa wakati huo huo aweze kuchukua hatua kutimua baadhi ya viongozi walioweza kujiunga na viongozi hao wakuu wa serikali Kenya Kwanza. Huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kuridhishwa na jinsi ambavyo aliweza kuhudumiwa, na pia huenda hakuweza kuridhishwa na habari ambazo ziliweza kuchapishwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, huku wengine wakiuliza ya kwamba je, ni nani aliyekuwa ameweza kumkaribisha katika Africa Climate Summit siku ya jana, na aliweza kukaribishwa kama kiongozi yupi? Mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba mapema leo hii kuna picha ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa katika sehemu ya upweke, ambapo viti vilivyokuwa karibu naye vilikuwa havina mtu ambaye ameweza kuvikalia, huku hisia zikiibuka. Je, ni kipi kilikuwa kikiendelea? Ni nani ambaye aliweza kwenda kinyume na ratiba ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ama kuliweza kuwa na usaliti baada ya tu Africa Climate Summit siku ya jana kukamilika? Hivyo basi viongozi wa serikali Kenya Kwanza waliweza kuamua kumsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni kutokana na ujasiri wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na upendo na wafuasi, idadi ya wafuasi waliokuwa nao siku ya jana, kuwa mapokezi yake yalikuwa ni mapokezi yasiyokuwa ya kutolea mfano, kwani aliweza kuwasili kwa kutotarajiwa, huku akidhihirisha kwamba bado katika mambo ya kisiasa bado yuko juu. Je, mtazamaji, we mtizamo wako ni upi kuhusiana na hafla hii ambayo imeweza kutokea, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na uongozi mzima wa Azimio la Umoja kutimua viongozi hao watatu walioweza kujihusisha kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza hapo mbeleni? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video. Mtazamaji, pia katika next video imeweza kubainika kwamba Esther Passaris ameweza kuomba waweze kutoa kiwango fulani cha pesa kutokana naye kwenda kinyume na matakwa ama masharti yaliyokuwa yameweza kuwekwa hapo mbeleni.